Hivi karibuni msanii wetu pendwa kutokea Afrika Mashariki hapa Diamond Platnumz amenyakua tuzo ya Best Afrobeat Entertainer. Unajua Diamond bwana ni miongoni mwa wasanii ambao wananyakua sana tuzo. Nipo na Mr. Pimbi kwa ajili ya kupata fakti zake na kuifafanua hii tuzo ni tuzo ya namna gani, imemwongezea heshima kiasi gani Diamond Platnumz baada ya kupata tuzo nyingi sana, lakini hii kwa mara nyingine ameenda kuinyakua. Naitwa Mjumba wa Burudani D3 Dylan Kido, nyuma ya kamera mtaalamu huyo anahakikisha nang'aa kama ambavyo unaniona. Nipo na Mr. Pimbi kwa ajili ya kupata fakti zake. Pimbi mzo wangu kwema.
Hawa jamaa kwema kabisa, wanaitwa International Reggae and Music Awards waliompatia tuzo mwanamuziki Diamond Platnumz.
Ndio wamempa tuzo. Okay. Hii ni tuzo ya namna gani kwanza? Tuanzie hapo. Imempa heshima kiasi gani Diamond Platnumz au imemshusha? Kwa sababu Diamond tumeona, tumeshuhudia aliwahi kukataa tuzo nyingi hapa Bongo. Pengine hiyo ni tuzo ndogo sana huko ambapo ilipo au ni kubwa zaidi?
No, ni tuzo kubwa kulingana na wanamuziki ambao pia walikuwemo katika tuzo hizo na kulingana pia na wanamuziki ambao walikuwepo katika kinyang'anyiro hicho cha tuzo hizo.
Ndio.
Ni tuzo kubwa sana.
Okay.
Mind you that ni moja ya tuzo kubwa sana ambayo Diamond amekwenda kuichukua, lakini Diamond anazidi kusimika mzizi wake. Kusimika mzizi wake kwa namna gani?
Ndio.
Hizi ni tuzo ambazo Diamond huwa hazimpiti. Haijalishi umemweka na nani.
Okay.
Labda umfufue Michael Jackson au labda umlete Chris Brown, umlete Usher Raymond, au ni watu ambao wanaweza kumbwaga Diamond Platnumz.
Ndio.
Lakini out of that, kwa Afrika sijaona mwanamuziki yoyote anayeweza kubattle na Diamond Platnumz. Nilikuwa nawahofia sana P Square, lakini nao walikuwa katika kipengele hiki wamepigwa chini.
Kwa nini unafikiria unaona hivyo?
Diamond ni best act, live act.
Live acting.
Yes, yani hana mpinzani kwenye masuala ya live performance.
Mpinzani
Yani Diamond ni mtu ambaye yani ile art ya kuperform anayo, yani anayo na huwa anaifanya bila kuvuja jasho.
anavunja sana. Ana
Yani unaona kabisa huyu sio kwamba anajitutumua, ni kitu chake ambacho anacho.
ni kitu chake.
Na kuna watu wengi sana hawajui hiki kitu ambacho Diamond yuko nacho.
Ndio.
Diamond ndio mtu wa kwanza kuanza kupanda stage na stage show. Ndio mwanamuziki wa kwanza kuanza kufanya mapinduzi ya. Yes, I'm telling you. Wengine walikuwa wanafanya sio kwamba wengine hawakufanya, kina TID sio kina nani wamefanya, lakini madansa walikuwa na dance kivyao huko.
Na yeye acheze wala.
Yeye hachezi wala nini, yeye kaimba tu ameshika suruali. Lakini Diamond Platnumz ni mtu wa kwanza kuleta aina ya performance ya tofauti kwenye show.
Mapinduzi.
Ana perform wale ma stage show, madansa wake wanavyocheza na yeye ndo anavyocheza, zile size zote wanavyocheza na yeye kacheza, anacheza at the same time anatunza energy ya kuimba, yani ana dance na anaimba.
Na anaimba.
Sio, umeelewa? Ndio mtu wa kwanza kufanya hayo mapinduzi, na kwenye hiyo sekta amewekeza vya kutosha sana, na ndio maana tunaona amewapiga chini wanamuziki wengi sana. Alikuwepo Tyla kutoka South Africa, alikuwepo kwenye category akampindua.
Ndio. Kampindua.
Alikuwepo Mr. Flavour kutoka Nigeria, walikuwepo P Square, yule Peter alikuwepo kutoka Nigeria. Wamepigwa chini na wanamuziki wengi wamepigwa chini. Sasa imagine uwezo mkubwa wa wale P Square bado wameweza kupigwa chini.
Tyla.
Tyla ameweza, Tyla ujue ni mwanamuziki tishio sana Afrika sasa hizi.
Ndio.
Ameweza kupigwa chini. Si unaelewa?
Ndio.
Lakini another thing is, tangu tumeingia mwaka mpya 2025
5.
sijaona mwanamuziki yoyote ambaye amechukua tuzo ya International Awards. Sijaona kwa Afrika Mashariki.
Kwa Afrika Mashariki.
Sijaona mwanamuziki yoyote. Kama yupo mnikumbushe, labda kichwa changu kimesahau.
Ndio. Ndio.
Lakini to be honest, sijaona mwanamuziki yoyote tangu tumeingia mwaka huu 2025 ambaye amechukua International Awards.
Ndio.
Ni Diamond Platnumz peke yake.
Ndio.
Na hii inashabiana na kauli ambayo nishawahi kuizungumza.
Ndio.
Nishawahi kusema. Wimbo wa Komasava ni wimbo ambao Diamond amekwenda kuweka daraja kubwa sana kwa wanamuziki wenzake.
Ndio.
Yaani nikisema daraja maanake amekwenda kuweka mlima mkubwa kwa wanamuziki wa Afrika Mashariki.
Tafika hapa?
Yaani kaweka mlima afu kakaa katulia. Fikeni, mkifika mtaniambia.
Mtaniambia.
Hicho nachokisema, hii tuzo ni ya mwaka jana 2024, kaja kuichukua 2025. Kuna tuzo nyingi zitakuja za 2025. Komasava bado itaendelea kuwakimbiza. Sio, umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo wanamuziki wengine wana kazi kubwa sana ya kuhakikisha wana set standard Ya Komasava, wana level kwanza, wana level standard ya muziki wa Komasava, alafu ndo waanze kushindana na Diamond. Huo ndo ukweli usiopingika.
Sawa sawa. Na tafsiri ya hicho nachokiongea ni kwamba tuzo hii kama ingekuwa Tanzania hapa ingekuwa ni tuzo namna gani kwa ukubwa?
Kwa ukubwa hakuna tuzo Tanzania ambayo ina ukubwa zaidi ya tuzo kama hiyo. Hiyo tuzo ni kubwa sana.
Okay.
Kubwa sana. I'm telling you ni tuzo kubwa sana. Ukiangalia listi ya wanamuziki waliokuwepo katika hizo category, ndio listi ambayo inakuonyesha kabisa kwamba hizi ni tuzo ni kubwa kubwa. Walikuwepo wanamuziki wengi wakubwa, wote unawajua wewe barani Afrika. Wanamuziki wakubwa wote unawajua, kina Wizkid, kina Davido, wote wamo humo ndani.
Davido, Wizkid. Pengine kwa mtazamo wako Pimbi, baada ya miaka kadhaa tunaweza tukapata best live act mwingine kama Diamond Platnumz, kwa sababu kuna wasanii sasa tunaona kina Mario wanakuja vizuri. Wanafanya vizuri. Pengine labda anaweza akaja kizazi kingine akawa live act mzuri akanyakua tuzo nyingi kama Diamond amenyakua, kwa sababu kuna kumbukumbu zangu mimi live act ndo tuzo pekee ambayo Diamond anazo nyingi sana.
Yes. Na ana deserve, anazo nyingi kwa sababu
Ana deserve.
ana tunasema ana ubunifu mkubwa ama yuko talented katika hiyo live act.
Ndio.
Mtu ambaye nilikuwa ninamuona kwenye live act ni Kigogo Bwana TID.
Okay.
TID nilikuwa namuona ni mtu ambaye yuko vizuri kwenye live act, lakini naona masiara mengi, hayuko serious, utani mwingi, hivyo vitu vimempita.
Tani mwingi.
Lakini ni mtu ambaye naona alikuwa anampa changamoto kubwa sana Diamond Platnumz. Yes, another labda Chino, lakini Chino naye kuna vitu amevimix tayari.
Yeah.
Unajua ukishatoka kwenye dancing afu ukaja kwenye music, kuna kitu fulani lazima kipungue.
Muziki.
Kama umemwangalia Chino kwenye dancing kuna kitu kimepungua.
Ndio. Hadansi kama ambavyo ilikuwa zamani.
Exactly. So sioni mtu akimpa changamoto Diamond kwenye live act.
Sio kwamba kwa sababu unajua Diamond zamani alikuwa dancer. Sio kwamba kwa sababu Diamond alikuwa dancer ndio inafanya yeye sasa hivi awe na kipaumbele kikubwa cha kunyakua live act.
Hapana. Wapo makomando alikuwa madansa before. Sawa.
Msami.
Yupo Msame alikuwa dancer before. Umwangalie nani TID, sawa, muangalie Chino Wanaman. Wote hao wangempa changamoto, lakini hakuna aliyempa changamoto hata mmoja.
Ndio. Sasa tumalize na hili Pimbi. Unamwona wapi Diamond Platnumz mwaka 2026 kwenye masuala ya kunyakua tuzo kama hivi?
26 utakuwa ni mwaka mgumu kwa Diamond. Otherwise na yeye aseti standard ya Komasava.
Okay.
Hii Komasava yes, imempa changamoto na mwendo wa Komasava ni mwendo wake unaisha this year.
Imempa uchangamoto
2026 itakuwa ni mwaka ambao hatatembelea tena upepo wa Komasava.
Ndio.
Kwa hiyo ana kazi kubwa na yeye ya kutengeneza wimbo ambao utakuja kuubiti Komasava.
Sawa. Naitwa D3 mjumbe wa burudani, fakti za Pimbi umezisikia hapo. Endelea kufuatilia Kajenjere TV, enjoy. Karibu.